Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sister Rosa, mambo vipi?
Shwari.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuja ku show love kwenye uzinduzi huu hapa wa Perfect Car Wash Express. Na unaizungumzia vipi investment aliyofanya Perfect? Ni kijana mdogo bado, kuna vijana wengi huko mtaani hawajaziona fursa kama hizi. Unaizungumziaje huu uthubutu wa Perfect?
Yeah, it's big man. Ni kitu kikubwa ambacho hauwezi ukakichukulia simple. Mpaka uweke mradi kama huu, you have to, lazima uwe umejipanga. Kwa hiyo, yani mimi I'll always support mtu ambaye ana fikra za kimaendeleo, mtu ambaye anawaza success. Kwa hiyo I'm all for this.
Okay, kuna vijana wengi sana ambao wako mtaani na hawajaziona fursa kama hizi, wanalalamika hakuna ajira. Perfect mtu ambaye ana ajira yake lakini pia ameingia kwenye ujasiriamali. Una nini cha kuambia vijana kama hao?
Wanatakiwa wajiongeze kwa sababu in life huwezi ukakaa ukawaza sehemu moja. Lazima uwaze vitu vingi in life ili uweze kumake it. Kwa hiyo yeah, wajiongeze. Yeah.
Okay, tulipiga story na kwenye SamMisago kuhusiana na safari yako ya kwenda South mara ya kwanza na ukazungumza kuwa na project zako, lakini tena umeenda mara ya pili. Ni nini ambacho kimekupeleka mara ya pili South Africa na vitu kama hivyo?
The first time nilienda, of course nilikuwa na mishe mishe nyingi kidogo, lakini mojawapo ilikuwa ni kufanya kazi na Emtee, ambayo ilikuwa successful kama mlivyoona. Lakini ikabidi ni rush kurudi kwa sababu nilikuwa na safari nyingine ya kwenda Nigeria. Nilivyoenda nikamaliza, umeona, ikabidi nirudi kwa ajili ya video. Otherwise ningefanya kule kule audio na video, lakini muda ulikuwa sina. Anyway, sasa hivi nilienda tena na nikafanya the video na it was successful, na namshukuru Mungu sana na wote ambao wananipa support.
So baada ya Marathon tutegemee collab yako na Emtee?
Siwezi nikasema inatoka lini exactly, lakini it's very soon.
Okay. Kitu kingine kuhusiana na Rosa Ree ni issue ya umekuwa sasa hivi hupost post sana zile picha fulani hivi, ni comments za mashabiki zimefanya au ni kuna chochote ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Cha gani?
Sasa hivi Rosa Ree post zile picha fulani hivi ambazo zilikuwa zikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuna nini ambacho kimebadilika kwenye maisha yako mpaka sasa hivi umeamua kuachana na kupost zile picha za namna vile na vitu kama hivyo?
Hamna, mimi hamna mtu ambaye ananiambia cha kuposti. Kwa sababu naamini simu nimenunua mwenyewe, vocha naeka mwenyewe, so I can post whatever I want. So hamna mtu ana influence kuposti kwangu.
Okay, kuna baadhi pia ya picha ulipost ukiwa South Africa, umeweka grills kwenye meno na vitu kama hivyo. Ni urembo mpya ambao Rosa Ree tumtegemee nao kwa mwaka 2018.
Kama mlivyoona, mimi naenda na mood ya Rosa Ree. Nikiamka na nataka nivae kofia nitavaa. Yeah, hamna mtu ananichagulia how to live my life, so I live the way I wanna. Yeah.
Okay. Ushirikiano wa familia pia uko vipi? Wanakusupport kwa asilimia gani kwenye issue nzima ya muziki wako na vitu kama hivyo?
Naweza nikasema wananisapoti kwa 200%. Yaani kwa sababu 100 ni ndogo sana. Yaani familia yangu ndio imeniweka mpaka nimefika hapa. Hao ndo wananipa support. So many times nimetaka kuacha, ni give up, nikate tamaa, lakini hao ndo wananipush. Ndio maana hata timu yangu wengi ni familia yangu kabisa ya damu. Kwa hiyo family yangu iko katika mishe zangu asilimia kubwa sana.
Okay, tumeona pia una ndinga mpya, ni mafanikio ya Marathon na muziki wa Rosa Ree kwa ujumla.
Yeah.
Zungumza kuhusiana na gari lako jipya na vitu kama hivyo.
Yeah, of course. Unajua sisi ni Wachaga, Mchaga Mchaga. Kwa hiyo mambo yanakuja kwa sababu ya kujiongeza. Ndio maana ulivyoniuliza kuhusu vijana wenzangu nikasema wanatakiwa wajiongeze. Usiwahi ukakaa ukawaza, nani mbona anaendelea, mbona mimi siendelei. Unatakiwa ujiongeze kwa sababu usipojiongeza obviously mafanikio yako either yatachelewa au hayatakuja kabisa. Japokuwa Mungu ametuwekea kila mtu riziki yake, siku yake. Kwa hiyo ni wewe kujiongeza na kuwa na akili ya kuweza kufikia ile riziki ambayo Mungu amekuwekea. Na avyoamini mimi.
Okay, mziki unalipa kwa kweli. Tutegemee Rosa Ree ni msanii ambaye tangu anatoka kwenye game ya music hajawahi kuwa na skendo yoyote na vitu kama hivyo. Skendo chafu chafu kuhusiana na mahusiano na nini. Nini siri ya haya yote?
Hamna siri. I live my life the way I want. Mimi kikubwa ni kwamba sijautengeneza mziki wangu kwenye mfumo wa kuzunguka skendo kabisa. Yaani mimi naweza nikasema nimefanikiwa kwa sababu ya support ambayo naipata kutoka kwa watu na obviously kufanya mziki wa quality ambao ni mzuri, kwa sababu mtu hawezi akakubali kitu kama sio kizuri. Kwa hiyo naamini watu ambao wananisupport pia wananisupport kwa sababu wanasikia kitu ambacho nakifanya ni kikubwa na ni kizuri. So basically nawashukuru sana na namshukuru Mungu pia, lakini sitawahi kuamini kwamba mziki wangu unasukumwa na skendo. Haijawahi kutokea katika maisha yangu na haitaanza sasa hivi.
Okay, Marathon inafanya poa sasa hivi kwenye session mbalimbali, iko kwenye chat mbalimbali pia.
Yes, ilikuwa number 1 kwenye Trace.
Okay, number 1 Trace na vitu kama hivyo. Nini kinafuata baada ya Marathon? Tutegemee kazi mpya, collaboration na vitu kama hivyo.
Of course. Kama mlivyoona nimetoka kufanya video ya collaboration. Kwa hiyo tegemeeni vitu vikubwa. Siwezi nikasema ni lini vina drop, lakini mvitegemee. Yeah.
Talk to your fans.
Thank you guys. Yaani kila nachofanya naamini ni kwa sababu ya push nayopata kutoka kwa watu ambao wananisupport na wanapenda mziki wangu. Siwezi nikasema nyie ni mashabiki, nyie ni familia yangu. Mna ukaribu kwangu kuliko kuwaita mashabiki, nyinyi ni familia yangu. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakifanya ni kwa sababu ya support ambayo naitaka. Kwa hiyo I'm very grateful na nawapenda sana sana sana. Endeleeni kusupport mziki wa Rosa Ree.
Thanks for your time.
Bless you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.